Lakini pia Mheshimiwa Rais ametambua kundi lenu na hata kuwapa dhamana baadhi ya viongozi wenye ulemavu. Mimi nataka nimseme hapa mchana kweupe nikijiamini kabisa, miongoni mwa viongozi hao ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshirikia kundi la watu wenye ulemavu, dada yangu Ummy Nderiananga. Tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Ummy tupo naye karibu, anafanya kazi zake kwa jitihada kubwa, kwa weledi mkubwa, anaonyesha ukomavu wa kimadaraka. Nafikiri mnamfuatilia waziri wenu. Juzi mmeona hapa anajibu maswali pale bungeni kwa niaba ya serikali, majibu mazuri ya ufasaha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama alivyoongea kwenye kauli yake na kwenye statement ambayo nimetoa hapa, tunatambua mchango wa kila mwanajamii na tunaona Mheshimiwa Waziri akifanya kazi yake vizuri kabisa. Kwa mimi kwanza niwaombe mjivunie kuwa Watanzania, mjue mpo kwenye serikali ambayo inawatambua na kuwathamini, na kwa sababu hiyo niendelee kuwasisitiza msijitenge na msijinyanyapae. Wenzangu wameongea hapa, mimi nataka nirudie, pengine muhimu zaidi, mpendane. Hili ndio la umuhimu zaidi, ampendane kwa kiwango kikubwa. Na kwa sababu hiyo pia hamwambiani fursa. Mheshimiwa Mlezi na balozi wetu, ngoja nikupe takwimu hapo kidogo uone. Sisi Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mfano tunazingatia maelekezo ya serikali ya kutenga 10% ya mapato ya ndani ya jiji kushughulikia makundi ya wenye ulemavu, wanawake na vijana. Nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Katika kota ya kwanza ya mwaka wa fedha huu ambao tunaendelea nao, tulitoa jumla shilingi bilioni 1 na milioni 39 kwa makundi hayo. Kundi la wenye ulemavu lilipata milioni 51 na laki 7. Na hapo kuna ambao tuliwapatia bajaji, kuna tuliowapatia mitaji kwa shughuli za ufugaji, kuna tuliowapatia mitaji kwa ajili ya shughuli za matofali na vifaa vya ujenzi, kuna watu tuliowapatia mitaji kwa ajili ya mboga mboga, kuku, ufugaji mdogo mdogo na kadhalika. Liko ambalo limesemwa hapa, nataka nilisisitize, sio tu kupendana, lakini ndugu zanguni, epukeni migogoro isiyokuwa na tija. Epukeni migogoro isiyokuwa na. Hapa nimezungumzia fursa ya mikopo. Nimesema mjiunge katika vikundi, wanaoweza kukaa kwenye kikundi. Lakini walio wengi huwa wakipewa fedha kwenye vikundi hivyo huwa wanaishia kugombana. Yaani ghafla mnasahau lengo la msingi la kukopa zile fedha, mnaanza kwenye kufanya ubadhirifu, inakuwa ni migogoro, mara ghafla huyu hamtaki huyu, hamtaki huyu. Sasa haya yanatufanya tunapiga mark time, tunakuwa hatufanyi hatua ya maendeleo. Kwa sisi tuwaombe, wakati nawatangazia fursa hii kwenye jiji la Dodoma, niwaombe mshikamane vizuri, mtangulize kazi ya kitume kama anayofanya mlezi wetu Balozi Mwamoto. Anayofanya hii ni kazi ya kitume kabisa. Mpigie makofi mengi sana Balozi Mwamoto. Kwamba aanzishe kampuni, aseme ataajiri, lakini miongoni mwa wanaoajiri ni watu wenye ulemavu. Na makampuni mengi yanatanguliza nini? Kufanya faida.
Tunapeleka shule
Lakini nataka watu wanaokuja wawe na weledi ili kampuni iweze kushindana. Lakini ananiambia mimi nitamwajiri mlemavu ambaye nitaona anaweza kanisaidia na ni trainable, kwamba nikimtrain anaweza akapata mafunzo akafanya kazi.